Yo, what's popping on my people, karibu ndani ya Mkali Talk Show. Ebana, leo nimekusogezea mastori na tupo na mmoja mkurugenzi wa entertainment kubwa zinazohusika na kutoa awadi kwa wasanii ambao wanapatikana kwenye African community hapa USA to the worldwide. Mr. au tunaweza tukamwita CEO wa Dafesta. Ebana, mambo vipi?
Safi kaka, inakuwaje?
Ebana, kama kawa ayo, mnasemaje?
Ah, Iowa tumetulia kabisa.
Ebana, sisi tungeomba kwanza ujitambulishe kwa majina yako.
Okay, so mi najulikana kama Kanejo, naishi hapa hapa Iowa kama jinsi ulivyoanza wewe, yani mimi ndio CEO wa Dafesta kama jinsi inavyojulikana.
Ndio. Hebu tupee kwanza urefu wa Dafesta, inamaanisha nini?
Ya Dafesta ni maneno fulani yaliyounda kwa urefu, inasemekana Des Moines African Youth Festival Awards.
Okay. Na mmeanza kazi yenu kwa muda gani sasa mpaka kwa sasa? Yaani tuseme mpaka kwa sasa mna muda gani toka mmeanza hiyo kazi?
Ah, mpaka sasa hivi tuna kama miaka 3.
Idea ya kuanzisha organization hiyo, of course tumekuwa tukiona kazi zenu pia zinafanya vizuri, ni watu ambao mnakuwa mkitoa awadi na hatujui mnakuwa mkitumia ujuzi gani katika kuchambua zile talenti mnazozikutanisha pale na kutoa awadi. Tutakuuliza mengi, lakini mengi zaidi tutakuuliza siku tutakubana uso kwa uso.
Well, idea ya Dafesta ilianzaga tu mara baada ya sisi kukaa chini na kuja kugundua kwamba
Ndio.
yani ijapokuwa watu tumetoka sehemu tofauti na tuna background tofauti, lakini kwenye hii nchi tunayoishi tumejikuta kwamba kuna watu wana vipaji. Wana vipaji lakini hawana sehemu ya kuonyesha hivi vipaji vyao ili watu wawatambue. Tukaja kujifunza kuna festival zingine zinafanyika, kuna Malatino Festival, kuna manani kuna nchi zingine zina mafestival zao hapa Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo tukafikiria kwamba na sisi tukitengeneza kitu chetu na tukakibrand vizuri, labda kinaweza kikakaa vizuri na kikaibua vipaji vingi sana. Kwa hiyo ndo hapo ndo kulitokaga idea na tukaanza moja kwa moja mpaka leo hii.
Na so far tunaona kabisa mnafanya vizuri kwa sababu mmekuwa mkifanya back to back, yani hizo awadi tumekuwa tukiziona wakiziposti, lakini pia hapo hapo wasanii wengine wanakuwa wakirudi wanakuwa na complain sana. Hili kwako unalizungumziaje kama mkurugenzi na msimamizi wa Dafesta?
Complain kama complain kwetu sisi tunachukulia niseme ni kawaida, kwa sababu huwezi ukafanya kitu ambacho kinaweza kikapendwa na watu wote. Hilo ni swala ambalo haliwezekani. Hata Yesu na ndo alikuwa mwana wa Mungu hakupendwa na watu wote.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ni nani tusikataliwe na watu wengine, unaona? Ila sisi ambacho tunakiombaga siku zote, mtu ukiona kuna kitu ambacho hakiko sawa, so mpaka uende mitandaoni uandike maparagraph na maparagraph yote kule, hapana.
Okay.
Tupate na sisi ni watu kama wewe, tushauri bana, hiki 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 hiki, na next time tutatengeneza kilicho bora zaidi, kwa sababu hichi kitu ni cha community na kitaendelea kuwa kitu cha community. Kwa hiyo idea za watu wengine ndio zitakifanya hiki kitu kiendelee kuwa bora zaidi.
Okay, na pia tumeona hapa karibuni mmeanza kujihusisha pia na kuwaleta wasanii international kuwafanyisha shows. Hii idea pia ilikuwepo toka mwanzoni au ni idea imeongezeka tu?
Ya, hii idea ilikuwepo toka zamani kwenye plani zetu za uendeshaji wa brand ya Dafesta mpaka hapo mwakani, nafikiri mwaka ujao tena kuna kitu chengine tutakileta ambacho hakijawahi kufanyika kabisa, kipo kwenye program na kingine kitafanyika mwaka ujao. Kwa hiyo kwa kuwaleta wasanii huku ilikuwa moja ya kati ya plani zetu tulikuwa nazo ambazo tunatakiwa kuzifanya ya miaka hii ambayo tunaifikia.
Za toka zamani. Okay, na tukaona mmoja kati ya wasanii mliyehitaji kufanya naye kazi ambaye alikuwa ni King Kiba, mara ghafla akawa amepatikana na ugonjwa wa corona.
Yeah.
Hii issue iliendaje kwenu? Iliwa infect kwamba kuna hasara mliingia, ikiwemo kama mlikuwa mmesha book maukumbi na watu walikuwa wameshakata tiketi zao? Tungetaka uexplain hiki kitu ilikuwaje. Je, watu walirudishiwa pesa zao au ilikuwaje?
Kweli mambo yalicheza kidogo na ilibidi tuwarudishie baadhi ya watu hela yao ya tiketi, wale ambao walijisikia warudishiwe walirudishiwa.
Ndio.
Pia kuna gharama tulizokuwa tumezifanya kama kubuki makumbi, ila kama ukumbi wenye ukumbi tuliwa explain situation nzima wakaelewa na wakawa okay kwa tarehe nyingine ambayo tunaweza tukapiki.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa ukumbi hakukuwa na tatizo.
Okay.
Labda vitu vingine, labda niseme labda ma lightning na mambo mengine hapo ndo contract zilibana kidogo, ila mambo bado yapo vizuri na yataendelea kuwa vizuri kwa sababu tour yenyewe kama jinsi mnavyojua ameshaitangaza, na nafikiri wiki au wiki ijayo ataitangaza pia show atakayofanya Dimoy. Kwa hiyo mambo bado yapo on set mpaka sasa hivi.
Okay. Okay. Mapromoters wengi wamekuwa disappointed sana alivyosema kwamba na corona, I mean Alikiba alivyosema kwamba na corona. Kuna wengine wameamua kabisa hawatofanya naye kazi this time. Nyie kwa upande wenu iko vipi?
Yeah.
Bado mtafanya naye kazi, hamku give up kwamba mkachukulia tu kwamba ni magonjwa na akija mnafanya naye kazi, au ikoje kwenu?
Unajua bro, kwenye kila situation inayotokeaga kwenye maisha kila mtu ana uelewa wake.
Ndio.
Lazima huyu atakuelewa hivi na yule akakuelewa vile. So kwetu sisi hatukuchukua kwamba ni big deal kivile, kwa sababu sisi hatupo wageni kwenye hii industry ya entertainment hapa. Kwa hiyo changamoto zake tunazielewa na tumejipanga vizuri kuzikabili pale zinapotokea.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kwa maana kwetu haikuwa changamoto kubwa sana kivile, kwa sababu tunaamini kila kitu kinaweza kikajitokeza.
Okay. Okay. Kwa hiyo matumaini ya kuupiga mwingi bado upo.
Kabisa.
Okay. Kwa mtu yeyote ambaye ametamani sana kuona mabadiliko ndani ya Dafesta, unamwambia nini?
Yeah, kwa mtu yeyote ambaye anatamani kuona mabadiliko kwenye Dafesta, tunamkaribisha kuleta malalamiko au maoni au mapendekezo. Anaweza akaandika kwenye Instagram yetu au anaweza akaandika kwenye WhatsApp, kwa sababu kule kwenye Instagram tumeconnect na WhatsApp. Anaweza akaandika WhatsApp au anaweza akatuma email. Kwa hiyo malalamiko yote au mawazo, mapendekezo yote tunayakaribisha ili tuendelee kuweka Dafesta ambayo inapendwa na watu na ambayo itaendelea kusapoti vipaji vya watu.
Mmeshawahi kufikiria hata kuwa na wasanii wawili watatu ambao mtawaweka under label?
Hatujawahi kulifikiria, lakini kama ni swala ambalo linaweza likaleta mafanikio mbele, tunaweza tukalifanya pia. Sema jamii ambayo tunafanya nao kazi ndio jamii ngumu. Unaona, sasa jamii yetu bana yani tuna karakta fulani ambazo si rahisi sana kuzicontrol. Leo tukisema kwamba tuwe na wasanii fulani tuna wameneji, kesho yake watu watakuwa wanakuja kusema kwamba oh, tuliwaambia wana watu wao fulani wanakuwa na bezi nao, tumeona leo wanajitangaza, unaona vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kwa kusema kweli, hiyo ni idea ambayo tunaweza tukaifanya na tukaiendesha, ndio, ila hatujawahi kuipangilia bado.
Okay. Kwa yeyote ambaye huwaga anakuwa na complain kama hizo kwamba tuliwaambia kwamba hawa ndo wasanii wao, wewe unaweza ukawaambia nini watu wote ambao wana complain kama hizo ndani ya Mkali Talk Show wanaweza wakapata nafasi ya kukusikia?
Mara nyingi sisi mtu anaeletaga hususan complaint, huwaga tunamjibu na fact ambazo zimekamilika kabisa. Nakumbuka hii event iliyopita hii ya 2022 iliyopita siku hizi, kuna msanii alilia sana kwamba oh, mimi na mashabiki wengi sijui nilitakiwa kupata tuzo. Tukamjibu na screenshot ya website ya ambayo ilikuwa imeonyesha asilimia za kila msanii aliyopata. Tukamtumia screenshot, tukamwambia hebu tujibu sasa, unavyoona matokeo hapo unaweza ukatuambia nini?
Okay.
Akasema oh yeah, I said nilikuwa sitegemei kama ni hivi. Ndio kwa maana mara nyingi tunasema mtu before kwenda kulalamika mbele ya jamii waone kwanza wahusika.
Okay, hapa juzi kati tulikuwa tunapiga mastori na mmoja kati ya wana entertainment au watu wanaosapoti mziki wa ma underground hapa USA, Mr. Nelly. Alilalamika kuwa brandi nyingi zinazoandaa awadi au zinazojieleza kwamba zinawakuza wasanii hapa USA hawana uelewa na kile wanachokifanya, na alisisitiza kwamba mara nyingi Huwa hamuitazami kazi ya msanii, huwa mnamtazama msanii. Wewe hii kwako umeipokeaje?
Well, I mean, hiyo inategemea na msanii gani anamzungumzia au na kazi gani anazungumzia, kwa sababu kuna mtu anaweza akaja akasema hivyo, baadaye ukamuuliza unazungumzia hivyo kulingana na msanii gani aliopata award, au unazungumzia hivyo kulingana na wimbo gani uliopata award.
Yaani wao wanadai kwamba awadi zenu nyingi mnavozigawa hamzigawi kuangalia uzito wa kazi wala kuangalia kazi ya msanii. Yaani kuna kama kamjuano fulani, yani mnamjua msanii sana kuliko kuzijua kazi zake. Alafu pia akamalizia kwamba pia mnakuwa si watu ambao mnafuatilia kazi za wasanii kiasi kwamba kuna wakati mnabugi, mnaenda kumpa mtu awadi ana mwaka mzima hajatoa ngoma. Sasa hiyo awadi anaipata kivipi?
Hilo swali naweza nikajibu labda yeye ndo anakuwa hajafuatilia, kwa sababu sidhani kama kuna msanii aliopewaga award ambayo ana mwaka mzima hajatoa nani, hajatoa wimbo, sidhani. Akisema kwamba wao tunatoa kwa mjuano, alopataga tuzo ya msanii bora wa mwaka huu ni jamaa fulani anaitwa Danny Breezy.
Ndio.
Sijawahi kumuonaga, yani simjui tofauti na kazi zake tu. Nafikiri na yeye mwenyewe hatujui na hatujawahi kukutana, lakini tunafanya mambo ambayo yapo fair.
Okay.
Kama ni fulani ndo aliopata, basi ana deserve kupata hiyo hiyo.
Kuna lingine hapa limekuwa masikioni au limekuwa likipita sana mtaani. Wanadai kwamba hizo awadi mnazozitoa zinakuwa hazina value. Hili swala liko vipi mheshimiwa?
Unajua, value ya kitu inadependi na mtu alopokea kile kitu. Kwa hiyo mtu huwezi ukaona value ya kitu fulani kama wewe uko nacho. Na kitu chengine labda naweza nikakumbusha jamii, sababu kila mwana entertainment au kila msanii ana ndoto siku fulani awe mtu fulani.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kama kila mtu ana kipaji chake anakipigania, nia yake na madhumuni yake ni kuwa mtu fulani kesho. Lakini sasa niwakumbushe, huwezi ukawa mtu fulani kama hukutengeneza background yako huku mwanzoni, kwa sababu tunajikuta mambo yetu sisi tunayachukulia kawaida na mambo ya kigeni ndo tunayoona ndo makubwa zaidi. Kwa hiyo tuzo ni kitu mojawapo ambacho kinajenga background ya mtu. Pale unapoenda kukutana na mtu fulani ambayo ni level kubwa kuliko ya kwako, lazima ataanza kukufuatilia, huyu mtu yukoje, ashaga pitiaga nini, ashaga participate kwenye event gani.
Ndio.
Hautakuwa msanii tu wa kusema kwamba kuna show ya harusi, msanii unaenda kuimba kwenye harusi, sijui kuna tusherehe gani hapo unaenda kuimba kwenye uto, sio ndo tusherehe tunakufanya msanii uonekane msanii mkubwa. Lazima uwe na vitu kwenye background yako ambavyo vinakuonyesha kwamba kuna vitu fulani ushagawahi kuvifanya kwenye career yako. Unaona?
Okay. Kumekuwa changamoto, wanadada wengi pia wamekuwa wakilalamika kuwa nyie waandaaji wa mashows huwa mnawataka kimapenzi.
Yeah.
Hii kwako iko vipi mheshimiwa? Au na wewe ushapitaga nayo?
Hilo hapo sidhani kama ni kweli. Yaani hilo hapo sina ushahidi nalo kabisa.
Kwenu alija?
Kama kuna mtu yeyote ashagawahi kuandikiwaga na Instagram ya Dafesta kuhusu mapenzi, basi apost hiyo screenshot tuone. Hiyo haijawahi kutokea kabisa.
Okay. Bana, mimi nafurahi sana kwa kupiga story hizi, jamii inapata kwenda kuelewa mengi kuhusiana na Dafesta. Sasa tutegemee nini sasa mwakani? Kwa sababu Dafesta kama Dafesta mna mazoea ya kuandalia watu mashows makubwa mwaka tu mwaka.
Yeah.
Mwakani tutegemee nini ambao ni 2023?
I say mwakani tuna vitu vikubwa sana ambavyo tunataka tuseme tushangaze ulimwengu. Mwaka ujao tuna vitu vikubwa tunataka tuvifanye ambavyo watu wote ambao walikuwa wanachukulia Dafesta kawaida, nafikiri kufikia mwakani wataikubali, kwa sababu hichi kitu tunakifanya tumejisacrifice wenyewe kwenye jamii yetu na tuko proud nacho kukifanya. Kwa hiyo sio kwamba tumelazimishwa na mtu au kuna vitu fulani tunavilenga, hamna, tumejisacrifice wenyewe, tunapoteza muda wetu, hela yetu, energy yetu, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani mwaka ujao kuna mambo mengi sana makubwa ambayo tunaenda kuyatangaza kuanzia ifikapo mwezi wa 12, hayo mambo yataanza kutangazwa moja kwa moja.
Makubwa sana.
Kwa hiyo watu wakae chonjo na waendelee kutusapoti na waendelee kutuletea mapendekezo ili Dafesta iendelee kuwa bora zaidi.
Okay. Akijitokeza mwekezaji anataka kuwekeza ndani ya Dafesta, je, anakaribishwa?
Ndio, mwekezaji anakaribishwa. Hata tofauti na hivyo, kuna watu fulani, I mean, kuna watu fulani ama organization fulani inajitokezaga kama jinsi mlivyoonaga hii 2022. Tulipata partnership kutoka kwa baadhi ya makampuni tofauti tofauti, kama Delta, American Airlines, kuna benki kadha wa kadha zilizotusapoti.
Ndio.
Kwa hiyo tunazikaribisha pia nani organization zetu za kijamii kutusapoti pia, kwa sababu kitu tunachokifanya tunakifanya ni faida ya ndugu zetu, faida ya watoto wetu, faida ya dada zetu, mama zetu, baba zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kabisa. Mtu yeyote anaweza akatuandikia kwenye Instagram ile ile ya Dafesta, au anaweza akaandika WhatsApp kwenye account ile ile, sababu kuna namba ya WhatsApp anaweza akaandika kule, kwa sababu ile Instagram inakontroliwa na viongozi wote wa Dafesta.
Ndio.
Upande wa mtu kutaka kujoin, kama anataka kuparticipate kwenye event za Dafesta, kuna fomu tunazitoaga, na ya mwaka huu tutaitoa mwezi wa 11. Fomu za mtu yeyote yule ambaye anajisikia mwaka huu na anataka ajoin Dafesta. No, yani kuparticipate kwenye Dafesta ni free kabisa, yani bila malipo.
Okay. Una chochote cha kuongezea zaidi hapo?
Ambacho naweza nikaongezea ni kusema kwamba nataka niwaambie jamii nzima iliyoko Marekani kwamba watu tujifunze kupenda vitu vyetu.
Ndio. Ndio.
Tukipenda vitu vyetu na kuheshimu vitu vyetu, waliopo nje watatuheshimu na watatuchukulia na respect. I mean, watatuheshimu na watatuchukulia kwamba vitu tunavyofanya vipo serious. Sababu hali tunaochukulia kudharau vitu vya kwetu, na ndio kwa maana hata tunapokwenda nje huko tunadharauliwa.
Okay.
Ukiangalia wasanii wetu wengi wanaotoa nyimbo na wasanii wa nje, bro, hakuna msanii yoyote wa nje ambaye huaga na promote nyimbo waliopiga na wasanii wetu wa huku. Kwa sababu gani? Wanachukulia kawaida, wanaona wako serious. Lakini kama tunajifunza kupenda vitu vyetu, watu wengine wataheshimu kazi zetu.
No. Okay, so far so good. Mi nasema asante sana kwa time yako mheshimiwa. Kukijitokeza kitu chochote ambacho ni headlines na kinakuhitaji wewe mheshimiwa kuzungumza, tutakutafuta bila shaka.
Okay, haina shida, tupo kwa ajili yenu. Kwa hiyo kama kuna concern, kama kuna kitu chochote, tupo wazi, mnatujulisha au mnatuandikia ili tuzungumze na tuendelee kuweka mambo vizuri zaidi.
Asante sana kwa kuwa na sisi jioni ya leo kwa phone call. Naitwa Mkali John on the mic, ndo nilikuwa nasababisha. Wanasema mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata. Guys, see you next time. Usiache kudondosha comment yako, like na subscribe. Usiache kutufollow pia kwenye TikTok, tunaitwa Mkali Talk Show. IG, Instagram tunapatikana Mkali Talk Show. Utakuwa umetisha sana ili uendelee kupata mastori kutoka USA to the worldwide. See you guys.
Mkali Talk Show.
Mkali Talk Show tunasupport vipaji, tunasupport talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mkali, mkali.
Cha kufanya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.